Mazishi ya Papa Francis yatafanyika Jumamosi katika uwanja wa Mtakatifu Petro, huku mamia kwa maelfu wakitarajiwa kuhudhuria. Papa alifariki kutokana na maradhi ya kiharusi siku ya Jumatatu akiwa na umri wa miaka 88 chini ya saa 24 baada ya kuongoza hotuba ya Pasaka. Afya yake ilizorota baada ya kukabiliwa na homa kali ya mapafu hivi karibuni. Viongozi kadhaa duniani wamethibitisha kuhudhuria mazishi yake ikiwa ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer, Rais wa Marekani Donald Trump, mwana wa Mfalme wa Wales na Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazili. Maelfu ya waombolezaji tayari wamemiminika katika jiji la Vatican wakiwa wamebeba maua, misalaba pamoja na mishumaa. Mazishi ya Papa yataanza saa 4 kamili katika uwanja ulio mbele ya Basilika la Mtakatifu Petro. Mapadri, makardinali, maaskofu wakuu pamoja na maaskofu kutoka kote ulimwenguni watashiriki. Mkuu wa chuo cha makardinali Kardinali Giovanni Battista Re ndiye atakayeongoza ibada hiyo. Wakuu wengi wa nchi na familia za kifalme wamethibitisha kuhudhuria, akiwemo mwanamfalme William, Rais wa Marekani Donald Trump, mfalme wa Hispania Felipe wa Sita, Malkia Letizia na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Viongozi wengine wa kisiasa ambao wametangaza kuwa watahudhuria ni pamoja na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, Rais wa Poland Andrzej Duda, Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Javier Milei, Rais wa Argentina, nchi ambayo Papa amezaliwa, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer pamoja na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Papa Francis aliomba azikwe katika kanisa kuu la Roma la Santa Maria Maggiore. Atakuwa papa wa kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 100 kuzikwa nje ya Vatican. Katika usia wake wa mwisho, Papa Francis pia aliomba azikwe bila mapambo maalum na kwa maandishi tu ya jina lake la Papa katika Kilatini litakaloandikwa Franciscus.